Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa kwa mzima wa afya hapo nyumbani ulipo. Nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makilele Ozile. Katika taarifa zetu hizi za habari ni kwamba hali ya ukosefu wa usalama yaendelea kushuhudiwa katika mji wa Kamituga jimboni Kivu Kusini. Hivyo ni kutokana na raia kuingiliwa manyumbani na watu wanaoshikilia silaha kinyume cha sheria, ambako kitendo cha hivi karibuni ni cha mtu mmoja ambaye aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana wiki tunayo. Katika mazungumzo nasi, mwenyekiti wa shirika la raia mjini Kamituga ameomba kwa serikali na wazalendo kuchukua hatua mbadala ili kuimarisha usalama wa raia na mali yake.
Plan sécuritaire naweza kusema kama haiko au 100% nzuri, lakini huko mahitilafu mbalimbali hiyo ambayo watu wenye kumiliki silaha wako wanaingilia watu, waliua mtu huko Ukangambo, walishaua wengine mtu, waliingilia mtu majuzi huko Lingi. Unakutana kama hii masilaha zenye ziko contrôlées, ziko non enregistrées, zinaleta matata kwa raia.
Hiyo hali ya insécurité mu ville ya Kamituga na kando kando, hamuoni huenda kunaweza kuwa udhaifu wa mesures za sécurité na maservice huko?
Ndiyo, inaweza kuwa chanzo kwa sababu unakutana kama hizi siku tuko tunaishi mwanarshi, kila mtu anafanya anapenda. Wengi kati ya FARDC wako wanafanya wanapenda, wengi kati ya wazalendo wako wanafanya wenye wanapenda. Donc population ndio yenye iko victime mu sens yote, population iko victime mu sens yote. Watu wako wanafanya dénonciation na shie pia tuko tunafanya dénonciation, lakini tuko tunafanya dénonciation na tunaona kama risque iko nyuma yetu. Mimi nilikuwa victime pale Mwenga, mimi nazungurukwa na nani na wazalendo 10 wananizunguruka pale Mwenga, ilikuwa kama ma 19h30, wananizunguruka pale, wananiambia bo, tunaona uko na téléphone, bo wewe uko na téléphone tosha uko sisi tusa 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 tusa, bananizunguruka, ilikuwa nitoshe pesa juu ya kuhofia usalama wangu pale, nilitosha kama 30,000 francs, wanauza nani pombe pale. Unakutana kama raia anateswa, tuko tunaishi mwanarchie mwa total. Yenye inaweza kuwa solution ni conscience, kila mtu arudie ku raison, FARDC arudie ku raison, muzalendo arudie ku raison, akumbuke nini limutuma akamate bunduki.
Tujielekeze katika mji wa Baraka ni kwamba imezinduliwa siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 11 Februari 2026 kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria ndani ya mtaa wa afya wa Fizi pa Baraka. Kwenye harakati hizo kumeshiriki viongozi mbalimbali wa mji wa Baraka. Bukur Tantine Aldamam kina dada huyu ametuandalia ripoti ifuatayo.
Naam, Dr. Albert Mangaiko Sadiki ni mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, anaeleza mengi kuhusu kampeni hiyo ya ugonjwa wa malaria.
Kwa ajili ya siku ya leo ambayo itakuwa na upekee wake. Ni siku tutapana kwa mara ya kwanza chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria. Afya kwa wote. Akina mama mlizoea kuja na watoto kupata chanjo ya ugonjwa wa tuberculosis siku walipozaliwa au walipokuwa ku maternité, walipata chanjo ya matoni dhidi ya ugonjwa wa polio. Mlikuja kwenye vipimo kama na siku ya leo, kuna wale tuliwapatia chanjo dhidi ya ugonjwa wa kuharisha kwa watoto, tulipana chanjo dhidi ya ugonjwa wa tetanos na kadhalika. Nchi yetu au serikali yetu ya Kongo ikisaidiwa na wafadhili wake iliona kama ugonjwa wa malaria ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanaua watoto wetu, na tukaona ni vema chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria itafutike, na ni hivi hiyo chanjo iko tayari hapa kwetu, na kuna wale watoto ambao tumekwisha watenga watapata hiyo chanjo.
Walengwa wetu tunaanza na watoto wote wenye kuwa na miezi 6 hadi miezi 11. Hiyo chanjo watoto wetu wataipata mara 4. Wale wenye kuwa na miezi 6 watapata chanjo ya kwanza leo. Baada ya mwezi mmoja mtakuja nao tena watapata dozi yao ya pili. Baada ya mwezi mmoja watakuja kupata tena doze yao ya tatu. Na doze ya 4 utakuja na mtoto pale atakapoeneza miezi 15. Huyo mtoto tutakisha kama tumemkinga dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Upande mwingine, amewataka wazazi kuendelea kuheshimu kanuni za kupambana na ugonjwa wa malaria. Dr. Albert Mangaiko amerejea mara tena.
Lakini chanjo ambayo tuwapatia watoto wetu dhidi ya malaria inakuja kusaidia ile kazi ambayo tunazoea kuifanya mara kwa mara katika nyumba zetu. Hizo kazi ni kama vile kumlaza mtoto chini ya chandarua, tunasema moustiquaire imprégné d'insecticide. Kina mama kuwa hapa tunasema hivi, tunapana chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria, lakini tunawahimiza kwenda kuendelea kutia watoto wetu chini ya vyandarua, tuwaepushe kuumwa na mbu, kulinda usafi ndani ya nyumba zetu na pembezoni mwa nyumba zetu. Tuondoe majani pembeni ya nyumba, tuondoe ile maji yenye kusimama simama pembeni ya nyumba, ili tusiachie mbu mahali pakuja kuzaa tena. Tutawahimiza tena wazazi wapenzi kukubali hizo zote kazi ambazo tulizifanya hapo mbele, tukichanga na chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria itapatia nguvu watoto wetu na kuwapatia bahati ya kuweza kukomaa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo tungelipenda kuwahimiza wazazi muzidi kuwa na hiyo tabia nzuri ya kuwaleta watoto wetu mara kwa mara kwenye kituo cha afya ili wawe wakipata chanjo zao. Na mtakaporudi manyumbani leo, mwambie kama tumeanza chanjo mpya, chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria kuanzia miezi 6 hadi miezi 11.
Naye Auguste Balongelwa ambaye alikuwa mwakilishi wa meya wa mji wa Baraka kwa muda amehimiza wazazi wa watoto kupeleka watoto wao ili kupata chanjo hiyo.
Kiserikali tulifurahi sana kwa sababu ni tour ya kwanza depuis tulizaliwa mwa mwingine hatuyaonaka vaccin ya malaria. Mais leo tunaiona, tuka tuna furaha ya kipekee vraiment. Ambia wazazi kama biko na expérience ya vaccin. Tunaweza sema polio leo existe parce que vaccin ilikuwa, choléra imenase sana parce que on a été vacciné, na ingine magonjwa yote ile tuko na mavaccin, unaona que ili diminuer force ile magonjwa mwingine. Maintenant là tunaweza tu lomba wazazi vraiment wajisensibiliser, wazazi wengine walete batoto bapate ile vaccin. Ni ya muhimu sana parce que bugonjwa wa Baraka ni malaria, na ukipata wanakuletea vaccin ya malaria unapaswa shukuru sana. Kwali yetuko leo banakumbuka hata vaccin ya malaria yenye tukutegemea itafika leo au kesho. Tunawashukuru sana serikali yetu inapiganisha na walipiganisha juu tupate vaccin hapa, vraiment tunawashukuru sana.
Tubaki tu katika mji wa Baraka tu ni kwamba zimezinduliwa mara tena Jumatano ya tarehe 13 Februari 2026 kazi za kujenga mifereji ya maji katika kata mbalimbali za mji wa Baraka, kazi ambazo kwa sasa zinatekelezwa na shirika la kimaendeleo la EMO kwa udhamini wa meya ya Baraka kupitia tozo ya maelewano ima taxe conventionnelle. Bwana Waiseelelwa Neno, kiongozi wa shirika hilo ambaye pia ni mwakilishi mkuu wa kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe, amesema kuwa katika awamu ya kwanza wamepewa pesa za Kongo milioni 4,500,000 na saki za simenti 25 ili kwa kutekeleza kazi hizo.
Hapa kuna kazi ambao Johnson Construction ilipewa na meya wa jiji watengeneze, na wakati hawakufika kumaelewano wakanyang'anywa ile mradi na wakatupatia cooperative Emo Baraka, na njoo leo tunafika hapa sababu wakati walitupatia na pesa idadi ya milioni 4 na franga 500 ya Kongo pamoja na saki 25 ya cement. Basi kazi ni taratibu taratibu, vifaa vyenyewe kama vitaweza kujenga mita 50 au 60, muda wa siku 2 nitabaremetri ile meta 60 ya kuhakikisha na maliza na ile pesa zao. Na ndeoro ya ile ni projet bataendelea polepole gisi banatoza pesa na gisi banaweza wakapate misaada ya wengine kuya kuleta, njoo tuifikishe hii barabara mpaka kubichi Kutanganyika, sababu njoo barabara kubwa Yenye naunganisha huko majengo 2 na majengo 1. Projet yenyewe inalomba tutie na latérite. Kwa leo hivi pale kubwingilio nitaleta beni mbili ya latérite bakuye kumwanga. Afira miziri gisi projet itaendelea na njoo gisi tutaenda na kila kitu taratibu taratibu. Sisi tutaanzia hapa kwenye balianzia kuweka simenti ndani na eneo zote ambao na sisi tutaendelesha. Raia wa Baraka ni kusema cha kwanza tujitume mkazi, si wote tuchangamkie kazi ambao jiji letu la Baraka linaanzisha kwa kujenga mifereji ya mji wetu. Ya pili, raia wa Baraka na raia wa teritoria ya Fizi na wa Sud Kivu wasaidie jiji la Baraka liko nyuma sana. Hii ndio ingali mfereji ya kwanza tangu Wabelgiji kuonekana ndani ya jiji la Baraka yenye kujengwa. Ingebidi sasa tuwakamate, tushikamane, tusaidiane ili hii mfereji imalizike na sura ya mwingine ianze kuonekana.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na habari kutoka huko Lubumbashi ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanyikisha mauzo yake ya kwanza ya dhahabu halali inayochimbwa kienyeji katika mkoa wa Haut-Katanga baada ya kufunguliwa tawi la mkoa la kampuni ya DRC Gold Trading SA huko Lubumbashi. Safari Alimasi Dilwe na undani wa taarifa hii.
Naam. Kulingana na kampuni hiyo, zaidi ya kilo 20 za dhahabu zilikusanywa na kusafirishwa rasmi ndani ya siku chache, jambo ambalo ni la kwanza kwa eneo ambalo kiasili limejulikana kwa shaba na kaboni. Kwa upande mwingine, serikali imeimarisha uwepo wake katika eneo lingine muhimu la dhahabu kwa kufungua ofisi ya DRC Gold Trading SA huko Durba katika mkoa wa Haut-Uele kwa lengo la kuleta utawala karibu na wachimbaji wa dhahabu wa mikono na kuboresha ufuatiliaji wa uzalishaji. Mamlaka zinabainisha kuwa mpango huu ni sehemu ya jitihada za kuleta mfumo rasmi katika sekta ya dhahabu, zikiwa na lengo la kubadilisha biashara isiyo rasmi na kuanzisha njia rasmi pamoja na kuongeza uwazi na uhuru wa kiuchumi. Katika ngazi ya kitaifa, takwimu zilizotolewa zinaonyesha zaidi ya tani 10 za dhahabu zilizoeksportiwa katika miaka mitatu na kuingiza zaidi ya dola bilioni 1.5 nchini kwa kulinganisha na kilo 25 tu ndizo zilizokuwa zimehifadhiwa rasmi katika kipindi cha miaka 30 kulingana na vyanzo hivyo hivyo. Kwa mwaka 2026, lengo lililo wazi ni kufikia tani 15 za dhahabu zilizosafishwa kwa ajili ya kuuza nje ili kuingiza mapato yanayokadiriwa kuwa na zaidi ya dola bilioni 2.6 kwa uchumi wa taifa. Kiongozi wa kampuni ya umma Joseph Kazibaziba Maombi, mkurugenzi mkuu wa DR Gold Trading SA, amesema kuwa upanuzi wa mfumo huo utaendelea na kufunguliwa kwa miundo mipya ikiwemo huko Mbuji-Mayi na Kinshasa, huku ukuaji huo ukitegemea usalama na usaidizi kutoka kwa mfumo wa benki. Tukiachana na habari hizo, habari zingine zinasema kuwa Umoja wa Mataifa umepongeza utayari wa Angola kushiriki katika kuandaa mazungumzo ya kitaifa yenye ushirikishwaji wa Wakongo wote. Tangazo hilo lililofanywa Jumanne Februari 11 mjini Kinshasa na Jean-Pierre Lacroix, katibu mkuu msaidizi anayehusika na operesheni za kudumisha amani, baada ya mashauriano na jamii za kiraia na kisiasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mamlaka za kitaifa. Kuhusu juhudi za mazungumzo, tumerekodi kwa shauku kubwa utayari wa Angola kusaidia katika kuandaa mazungumzo ya pamoja. Idadi kubwa ya vyama vya kisiasa vina matarajio katika mwelekeo huu. Mchango wa pande tatu na Angola kweli inaweza kuchukua nafasi hiyo, ni muhimu kufanikisha lengo hili, alisema Jean-Pierre Lacroix. Aliongeza kuwa MONUSCO itatoa msaada kwa maendeleo yote yaliyopatikana hasa katika kuhakikisha kufuatwa kwa amri ya kusitisha mapigano.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil.